Mbele ni kwamba Kenya na Somalia zimejitolea katika kudumisha amani na usalama katika eneo la magharibi mwa Afrika maarufu Horn of Africa, huku zikipokea kuanzishwa kwa mpango mpya wa Umoja wa Afrika wa kusaidia na kurejesha usalama Somalia. Katika taarifa ya pamoja, Marais William Ruto na Hassan Sheikh walitaja umuhimu wa mabadiliko laini na wakatoa wito kwa msaada zaidi wa kimataifa, kama anavyotuarifu Brenda Nyongesa.
Katika mkutano uliofanyika Ikulu, Rais William Ruto na Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud wamekaribisha kuanzisha kwa mpango wa Umoja wa Afrika wa kusaidia na kurejesha usalama Somalia, maarufu kama AUSSOM. Viongozi hao wawili walisisitiza hitaji la uhamisho wa majukumu ya usalama kutoka mpango wa mpito wa Umoja wa Afrika nchini Somalia ATMIS kwenda AUSSOM ambao utaanza tarehe 1 Januari mwaka ujao. Marais hao wawili walisisitiza hitaji muhimu la kufadhili mpango huo ipasavyo ili kuhakikisha mafanikio yake, huku wakitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchunguza chaguo zote za ufadhili. Rais Sheikh alisifu juhudi za Kenya katika kusaidia ujenzi wa taifa nchini Somalia na kupongeza jukumu la vikosi vya ulinzi vya Kenya katika mapambano dhidi ya ugaidi sambamba na vikosi vya usalama vya Somalia. Kuhusu biashara na uwekezaji, marais hao wawili walisisitiza kujitolea kwao kuimarisha uhusiano wa kiuchumi, wakihimiza sekta binafsi za nchi zote mbili kutumia fursa za kibiashara zinazojitokeza. Walitoa maelekezo kwa mawaziri wao wa biashara kutatua vikwazo vya kibiashara na kuchunguza njia za kuimarisha biashara kati ya mataifa hayo.
My brother, how are you, sir?
Katika ishara ya umoja na kujitolea kwa amani, viongozi hao wawili walithibitisha maono yao ya pamoja ya utulivu katika maeneo ya mashariki mwa Afrika maarufu Horn of Africa, wakisisitiza kanuni za uhuru wa kitaifa, usalama wa mipaka na kutoingilia kati. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.